Duniani kuna idadi ya watu wapatao bilioni 8 na kila mmoja anatofautiana na mwingine kuanzia rangi, tabia na maumbile. Kutokana na utofauti wa tabia za watu inapelekea matukio mengi duniani kuendelea kutokea siku hadi siku, ikiwemo ujambazi, mauaji, kujinyonga, idadi ya talaka kuongezeka, kupungua kwa waoaji na waolewaji, huku idadi ya wengi walio kwenye mahusiano ya ndoa, undugu na urafiki wanatamani kutoka kuliko wanaotamani kuingia. Wanasaikolojia wanasema yote hayo yanasababishwa na makundi ya watu na tabia zao. Leo hii kupitia The Brain Food utapata kujua makundi manne ya tabia za binadamu ambazo kimsingi ndio chanzo cha yote yanayoendelea.
The Brain Food, chakula cha ubongo.
Wataalamu wa mambo ya saikolojia wamewagawanya binadamu katika makundi makuu manne yaliyogawanyika katika vifungu viwili. Kundi la kwanza, introvert, watu wenye uwezo mkubwa kiakili na wanaotafakari mambo kwa kina. Introvert imegawanyika katika makundi mawili, melancholic na phlegmatic. Lakini pia kuna extrovert. Hawa wana uwezo wa kawaida kiakili na hawana tafakari za kina katika mambo yao. Extrovert imegawanyika katika makundi makuu mawili, sanguine pamoja na choleric. Sasa hapa tuanze kundi moja hadi jingine. Melancholic. Watu wa kundi hili wana sifa zifuatazo. Wana uwezo mkubwa kiakili, yani high intelligence, lakini pia ni wagunduzi wa mambo makubwa ya kisayansi. Ni watu wapole wasio na maneno mengi, wana hisia kali za upendo na ni kundi linalosadikika kuwa na upendo wa dhati. Wanajali sana wenzao hasa wanapokuwa katika shida na matatizo, na ndio maana watu wanaotoka katika kundi hili wanakuwa watu wenye imani sana za dini. Wanajitolea kwa haraka na kwa dhati katika mambo ya watu wengine. Watu hawa huondoa uchungu wao kwa machozi. Hawajiamini kwa mambo wanayoyafanya wenyewe, hata wakiwa darasani si wepesi kuonyoosha vidole. Wanahesabu kushindwa kuliko kufanikiwa. Mfano, akianzisha duka, badala ya kuwaza itakuwaje baada ya kupata faida, huwa anawaza itakuwaje kama duka lake litafilisika. Wanakata tamaa wanapokosolewa. Wanapenda sana kutiwa mioyo kiuhalisia. Wanapenda kusoma, kusikiliza na kusimulia mambo yenye tafakari na uchambuzi wa kina. Hawapendi umbea kabisa. Pindi wanapozungumzia jambo iwe la dini au la kijamii, watu wengi huwa wanawafuata na kuwaamini kiurahisi. Hawapendi kabisa kuvunja utaratibu na sheria za eneo husika. Ni wavumilivu sana katika hali mbalimbali, mfano wanapoonewa na kuumizwa. Ni kundi mojawapo linaloathiriwa sana na magonjwa ya shinikizo, na hii kutokana na mfululizo wa mawazo juu ya mambo yao wanayoyafanya. Ni wagumu sana kusahau, na hiyo inawasababishia kuwa wagumu kusamehe. Ni wepesi wa kutubia makosa yao na kutubu kwa ajili ya wengine. Wana aibu nyingi sana, hasa kwa watu wasiowafahamu wala kuzoeana nao. Hili ni kundi la watu wanaoridhika sana kwa haraka. Masikini wengi kiuchumi duniani ni watu kutoka katika kundi hili, na hii ni kutokana na uoga wao wa kuanzisha mambo kwa kuhofia kushindwa kuliko kufanikiwa. Hili ni kundi linalopenda amani na upendo. Wanaogopa sana matatizo, vikwazo na changamoto. Katika familia moja, endapo baba na mama wakiwa katika kundi hili la melancholy, upo uwezekano mkubwa kwa watoto kuharibika kimaadili kwa sababu si wepesi wa kuadhibu. Mara nyingi hupenda kuonesha sura ya tabasamu hata kama wapo katika matatizo makubwa. Hawapendi kumwelezea mtu mambo yao binafsi. Ni kundi la watu wenye marafiki wachache, wakati mwingine hupenda kujikataa wao wenyewe. Ni waaminifu na wapenda kusema ukweli. Wanapenda kusaidia wengine kupita hata uwezo wao. Hawapendi kabisa kujionyesha mbele ya macho ya watu. Hawa hawafai kuwa viongozi kabisa, kwa sababu wanapenda kusikiliza na kutafakari kila wanachoshauriwa, hivyo kujikuta kuwa wanayumba kimisimamo.
Mfano, kama mkurugenzi au mwenyekiti eneo fulani akiwa melancholy, yafaa sana msaidizi wake awe choleric ili kuleta uwiano. Kingine kinachowanyima sifa ya kuwa viongozi wazuri ni kutokuwa na uwezo wa kujieleza kwa kujenga hoja zenye ushawishi mkubwa. Mfano, Nabii Musa katika Biblia alikuwa ni mmoja ya watu wa kundi hili. Alikuwa anajiamini na ni mwepesi kukata tamaa, mlalamishi asiyeweza kujieleza. Licha ya kupewa usaidizi na Mungu, bado tabia zake zilimwathiri na akajikuta anakosa nchi ya ahadi ya Kanaani. Watu wa kundi hili wanauhesabu upendo wa dhati kutokana na mambo wanayofanyiwa na si kuambiwa. Wanafurahia sana vitendo kuliko maneno. Kundi namba 2, phlegmatic. Watu wa kundi hili wana uwezo mkubwa kiakili baada ya melancholy. Uwezo wao katika utendaji wa mambo inasemekana ni kati ya 1% hadi 60. Ni mabingwa wa kuahirisha mambo. Mfano, anaweza akaamka asubuhi na akaahirisha kwenda kazini kwa sababu tu hela ya kula siku hiyo anayo mfukoni. Hawapendi kabisa kukubali ama kusifia mafanikio ya wenzao. Ni kundi la watu wabishi sana ambao ni mahiri wa kujenga hoja kwa jambo wanalolitaka. Ni watu wanaopenda kutafiti na kufuatilia mambo mbalimbali hata kwa yale yasiyowahusu. Ndio maana maongezi yao mengi hutawaliwa na mifano na takwimu halisia. Katika ushindani wa mambo au hoja, huwa hawakubali kushindwa kirahisi. Anaweza akasema kuku ni mbuzi na ukakubali hata kama kwa shingo upande. Mawakili, majaji na mahakimu mahiri duniani ni wale wanaotoka katika kundi hili. Wanapenda kufuatilia mambo ya wengine pasipo hata msingi wowote. Wanapenda sana ushushushu. Wapelelezi mahiri wanatoka katika kundi hili. Ni watu wasioumizwa na makosa yao, hawapendi kuamini wenzao. Ni wepesi kupokea, lakini ni wagumu kutoa ama kujitolea kwa mambo mbalimbali. Watu wa kundi hili mara nyingi mapenzi si kitu kinachowaumiza kabisa. Kundi linaloongoza kuwa single na ndio kundi ambalo linaongoza kuvunja mahusiano na ni rahisi sana kuanzisha mahusiano mapya. Kundi hili wanasamehe haraka sana kwa sababu hawajali kabisa. They don't care. Ni wagumu wa kuomba msamaha, mara zote hutaka kuonekana kuwa wapo sahihi. Ndio maana watu walio wengi wanaotoka katika kundi hili, imani zao zikiporomoka huporomoka moja kwa moja. Si watu wanaojali muda na ratiba, hawaogopi kumkosoa mtu ama kumuumbua mtu hata kama ikiwa mbele za watu. Ni wasuluhishi wazuri wa migogoro ya kijamii. Ni kundi linalofanya mambo mengi lakini kwa ufanisi wa wastani. Wapo tayari kusalimisha chochote walichonacho ili mradi wabakie na amani. Wanafahamika kama peacemakers, yaani watengeneza amani. Wakiwa viongozi huweza kujikuta wakichukiwa na watu, hasa pale watakapoendekeza tabia yao ya kutojali haja na matakwa ya wale wanaowaongoza. Namba 3, sanguine. Hawa watu wa kundi hili wana uwezo wa kawaida kiakili. Ni wacheshi sana, watu walio na maneno mengi na wasiopumzika kuongea. Hawa ndo watu ambao kila siku vijiweni ndo waanzilishi wa mada. Wanapenda kuanika mambo yao binafsi mbele ya wengine bila hata kuulizwa. Waigizaji wengi wa vichekesho ni wa kutoka katika kundi hili, kwani wanapenda sana kujisifu na kujikweza. Wanapenda sana kusifiwa hata kwa mambo ambayo hayana uhalisia kabisa. Wana kiherehere sana watu hawa, wagumu wa kuelewa na wepesi wa kusahau. Ni sawa na kusema ni vinyonga katika tabia zao. Wana uwezo wa kuigiza tabia zisizo zao. Kiuhalisia watu hawa sio watu wa kuwaiga kabisa. Wasichana wengi wa kundi hili si rahisi kurubuniwa kimapenzi kwa silaha ya ushawishi wa maneno, kwa sababu na wao wana maneno mengi. Ni kundi linaloathiriwa sana na love affairs, yaani wao ni multiple lovers. Ni kawaida kumkuta sanguine akiwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Inasemekana ni kutokana na maneno yao mengi na ufundi wao wa kuigiza hisia. Na tabia za wanaume wengi wa kundi hili huwanasa wasichana kirahisi bila hata kutumia mtaji mkubwa wa fedha. Na wasichana wa kundi hili wanaongoza kuwa na wanaume zaidi ya mmoja hata kama kaolewa. Chunga sana ndugu yangu, kundi hili ni la moto.
Ni wacheshi na wakarimu, hivyo mara nyingi wanakubalika sana katika jamii. Wanapenda sana kuwasaidia watu, ingawa ni kwa kujionesha. Hawaumii wanapokosolewa ama wanaposhindwa jambo. Ni kundi la watu wanaojiamini sana kwa maneno, lakini kivitendo ni kunguru, maana ni wepesi wa kuruka akasahau alipotoka. Wanapenda kujaribu kila jambo linalokuja mbele yao. Wanaamini kuwa wao ndio watu bora kuliko wengine, yaani hawapendi kukosolewa kabisa. Wanapenda sana kusimulia mambo ya wengine kwa sababu hawana aibu hata mbele ya watu wasiowafahamu wala kuwazoea. Wanaume wa kundi hili huamini kuwa walizaliwa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Ni wavivu wa kufanya kazi, wanapenda sana starehe na mara nyingi wanatawaliwa sana na ndoto za kufanikiwa kwa njia ya shortcut, yaani kwa njia za miujiza. Ni watu wasiojua namna ya kupanga na kuimudu bajeti kwa ustadi. Yaani hawa ndo wale watu ambao wanatumia pesa bila mpangilio. Unaweza kumwachia pesa ya matumizi, ukirudi utaambiwa amenunua kijora. Ni watu wasio na subira kabisa, wakurupukaji katika mambo yao, na hii ni kutokana na porojo zao kujipatia marafiki wengi na hivyo kuwa maarufu zaidi duniani. Mfano ni Petro, mtume wa Biblia, aliyependa kujaribu kila kitu. Alipomwona Yesu alitembea juu ya maji, naye alitaka kutembea. Alikuwa ni muoga sana. Alimkana Yesu mara tatu kwa kuhofia kuteswa na Wayahudi. Wanafiki wengi, wagombanishi, wachochezi, wavurugaji wa mambo wengi wanatoka katika kundi hili. Namba 4, Choleric. Watu wa kundi hili wana uwezo wa kawaida kiakili, ni wakali na wakaidi, hawana huruma wala unyenyekevu. Watu wasiopenda kudharauliwa na kuonewa kabisa, wanapenda kuwatawala wenzao muda wote. Ni viongozi kwa asili ya kuzaliwa, bila ya kuchaguliwa. Mtashangaa tu akajichagua mwenyewe na kuwaongoza. Unaambiwa taka msitake, mtamfuata. Maana wakati mwingine wanakuwa vianzilishi wa jambo katika jamii, hata kama kuna hatari wao hawajali. Wanawaza kufanikiwa pekee na wala si kushindwa, na mara nyingi hutumia hata njia zisizo nzuri kwa maisha yao. Na ndio maana watu wengi wanaua ndugu zao na jamaa kwa ajili ya kupata mali, wanatoka katika kundi hili. Pia watu wa kundi hili hawakati tamaa mapema, ni majasiri wala hawaogopi. Mara nyingi wanaficha maumivu na hisia zao moyoni, hawapendi kabisa kuonesha hisia zao, hasa za mapenzi. Hili ni kundi la watu wenye nguvu nyingi na madikteta wengi duniani wanatoka katika kundi hili. Hawapendi kabisa kupingwa wala kukosolewa. Hata kama nyeusi, yeye akisema nyekundu inabidi mumuunge mkono. Bila shaka huenda Putin akatoka katika kundi hili. Pia watu wa kundi hili wanaelezwa kuwa ni watu wa kulipiza visasi, ni waonevu, wanapenda dhuluma na ubabe, ni watu wa kulazimisha mambo hata kama hayawezekani. Huwa wanatumiwa sana kwa ajili ya kuzima ghasia, uasi ama kuanzisha jambo lenye upinzani eneo fulani. Hata vianzilishi vya vita wanatoka katika kundi hili. Hawajui kubembeleza kabisa, hawaongei wala kucheka ovyo. Wanapotenda jambo huwa wanawaza namna ya kufanikiwa, na hata kama akimsaidia mtu anawaza namna ya kurudishiwa hicho alichokitoa. Ni kundi la watu matajiri sana duniani, hasa kutokana na uimara wao katika uthubutu wa kutenda mambo na hali zao za kutoogopa. Si watu wanaopenda suluhu na amani kabisa. Muda mwingine anaweza kutunga kitu tu ili awashuhudie watu wakigombana na kupigana, yeye ndiyo furaha kwake. Ni watu wanaoweza kuishi kwenye mazingira yoyote yale duniani. Huwa wanatafuta kufanya mambo ya kihistoria ili wakumbukwe hata baada ya kufa. Wanafurahia kushuhudia na kutazama hadithi, matukio, filamu zilizosheheni ukatili na za kutisha. Cha kutambua tu kwamba si lazima tabia zote ziangukie katika kundi moja, isipokuwa ni muhimu kujua kundi la tabia yako ili ujue wewe ni mtu wa aina gani na unapaswa uishi na mtu wa aina gani, hasa katika maisha ya sasa ambayo yametawaliwa na usaliti, udanganyifu na maumivu, hasa katika mapenzi. Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kila siku iitwayo leo. Wanasaikolojia wanasema kwamba kila mtu amezaliwa na tabia fulani zinazomfanya awe katika kundi fulani, na mara nyingi hawezi kubadilisha kundi isipokuwa ana uwezo wa kubadilisha baadhi ya tabia, lakini kuna tabia zingine ni ngumu kabisa kubadilika. Pia kujifahamu kundi lako kuna kuwezesha kurekebisha madhaifu ulionayo na kuimarisha mazuri ulionayo. Pia itakusaidia kuwatambua watu wengine na kuwa makini namna ya kuishi nao, hasa wapenzi katika ndoa, ambako mara nyingi ndio kuna shida hadi kupelekea vifo vingi kutokea duniani. Kuna wengine wao ni waongeaji sana kuliko vitendo. Hawa ni ngumu wote kuishi pamoja, kwani siku zote mafahari wawili hawawezi kuishi pamoja. Wakati wa ugomvi au wakati wa tofauti, hakuna atakayeshuka ili maisha yaende. Kila mmoja atataka kuwa juu ya mwenzie. Kwa hivyo ni muhimu sana kabla ya kuoa au kuolewa kuchagua mtu wako wa karibu utakayekuja kuendana naye. Usione ndoa za wazee wa zamani zilikuwa zikidumu sana ukadhani kwamba walikuwa wakitumia uchawi. Silaha yao kubwa ilikuwa ni kufanya uchunguzi wa kina kwa tabia ya familia anayoenda kuoa au kuolewa nayo. Shida ya siku hizi, watu utakuta wanakutana barabarani tu na siku hiyo hiyo tayari washakuwa mke na mume. Leo nataka nikuache na swali. Je, wewe ni mtu wa kutoka kundi gani kati ya haya niliyokueleza siku ya leo? Jina langu ni Haji wa Kassim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.